Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Leo nataka niwaambie jinsi ya kumwandaa mume kitandani. Siku zote mwanamke unatakiwa kuwa mjuzi wa mpishi jikoni, ujue usafi wa nyumba, mumeo na watoto, lakini pia unatakiwa kuwa mjuzi kitandani. Je, ujuzi huo unafanya vipi hapo kitandani? Wanaume nao huwa na maneno ya kuwasisimua na kuwapandisha nyege kwa kasi zaidi, huku ukipata raha ya ajabu na kumfanya haisi kuchanganyikiwa kimahaba. Hakikisha unajitoa ufahamu unapokuwa chumbani na mumeo. Cheza kimalaya malaya, mchezee mume wako, jiminue minue, jipapase, jishaue, mtolee macho, hiyo kumuongezea stimu mke wako. Mpende kuingia ndani mapema, mpende kulala mapema. Mwanamke huwa na sauti ya chumbani, eti hapo baby sweet darling, jijegeshe, jibebishe kwa nguvu zote, yaani fulu vichekesho vya hapa na pale. Mshike mshike, mpapase taratibu, huku ukimwambia maneno matamu yaliyojaa mahaba, yakiwa na sauti laini na jambo zuri sana, kwani hitufanya miili yenu isisimke kwa pamoja na kumfanya mwanaume mzunguko wake wa damu kuongezeka na kuwa wenye kasi. Mpe denda au wanaita deep kiss linalosisimua na kuhamasisha hisia na kuongeza hashi ya kufanya ngono. Tendo la ndoa, mwanamke unatakiwa ujue jinsi ya kumpagawisha mwanaume na denda kwa kunyonya na kubiti zake zina mahaba tafadhali. Pia kwa kuchezea na ulimi wake kimahaba na sio kubadilishana mimate tu. Mpe raha, kuwa fundi kwenye denda. Chezea kila kitu unachokijua wewe. Ipapase taratibu, binya binya kiaina aina, usimuumize, usimfinye, massage, uume ubusu, uulambe, uinyonye. Pia jamaa, mwanaume anahitaji kufanyiwa utundu. Hivyo vyote ni utundu. Haya ni mahaba ambayo unatakiwa mwanamke uyafanye ukiwa ndani, na mwanaume naye hufanya hivyo hivyo, kuleta ash ya mwili, kurelax ili kuweza kuliingilia tendo. Sio unafika ndani na kuanza tu kupalamia mwenzako, unamkuta hajakaa vizuri, hajakuwa vizuri kabisa katika hilo jambo la tendo, wewe unamuingilia na kuanza tu kufanya tendo la ndoa. Ukimaliza unamwacha mwenzako akiwa bado hajafika kileleni. Haya ni maandalizi mafupi ambayo unatakiwa uyafanye wewe mwanadada unapokuwa chumbani kwako kwa ajili ya kumridhisha mume wako au mume kumridhisha mke wako. Asanteni na karibuni tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Usisahau kusubscribe.